Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama katika dimba la Mkapa siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC ama Kino Boys kutokea Kinondoni Manispaa. Kwa upande mwingine, mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zimeweza kumwaga jasho na kutupa moja ya mechi safi sana siku ya leo, ambapo kwa upande mwingine katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kutengeneza nafasi lakini hawakuweza kuzitumia, huku klabu ya KMC nao katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza nafasi lakini hawakuzitumia. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 72 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Heritier Ebeneza Makambo aliweza kupiga heda safi na heda hiyo ikakwenda kugonga mwamba. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga wameweza kupambana na KMC wameweza kupambana na kutupa moja ya mechi safi sana, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Na kwa upande mwingine kwa kikosi cha Yanga ambacho kilifanikiwa kuanza siku ya leo, golini alianza Djigui Diarra the screen protector, huku namba 2 akianza mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job, na namba 3 aliweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Faidi Musa Maliki Shah. 4 na 5 alianza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yani Kibanga la Litombo akisaidia mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao waliweza kucheza na viungo wa katikati alianza mchezaji Yani Kibangala pamoja na Gaeli Bigirimana, huku Tuisila Kisinda yeye akianza kama namba 7, namba 9 ameanza Heritier Ebeneza Makambo na namba 10 alianza Stephane Aziz Ki, huku nambari 11 akianza Dickson Ambundo. Yanga siku ya leo waliweza kucheza sasa.